Mimi nilikuwa mwenyekiti na yeye alikuwa mjumbe wa kamati ya maadili ya kanisa, lakini jaji namfahamu kwa miaka mingi, na hata hapo mkienda mkisoma nimesema kwa sababu tumepoteza mtetezi wa haki, na kwa sababu alisimamia haki tunajua Mungu yuko upande wake. Kwa hiyo ndio niseme hivyo, niseme kama nilivyosema, ni msimamo wake usiotetereka na hakuwa mwoga kusema mawazo yake. Tuna watu wachache sana nchi hii ambao hawaogopi kutamka mawazo yao. Kisanga alikuwa mmoja wapo, alitamka alichoamini. Sasa nadhani kama kuna mfano vijana wanataka kujifunza ni huu, kusema kile unachoamini, sio utapata nini. Hiyo si habari, mwachie Mungu, yaliyobaki mwachie Mungu.
Kwa kutakuwa na taratibu, hatujakubaliana kwamba aidha itaingia Jumaa, itaingia kulazwa kwa nyumbani au la, alafu ndio tokee. Lakini hizi ndio ziko katika taratibu. Na lakini kimsingi ni kwamba siku ya Jumapili tumeshakubaliana na mchungaji wa ile kanisa ambako marehemu ndio alikuwa anahudumu kusimamia hapo JKKT Msasani, kwamba ndipo atakapofanyiwa huduma za last respect au tribute, last, au hapo ta pay tribute pale.
Ibada.
Na kutoka hapo ni tentative tumekutaka kufanyia hiyo service au hiyo huduma itafanyika kwenye saa 8 mpaka itakapoisha, alafu ndio safari itaanza kuelekea kijijini kwake Bukoba.
Wapi huko?
Kijijini kwake ni Kilimanjaro, Moshi, Bukoba.
Okay.
Kwa hiyo ndio.
Makini sana. Ukienda naye katika kesi, kusikiliza kesi, na wewe inakubidi uwe umejitahidi, umeyasoma yale makabrasha vilivyo, kwa sababu unakuta mwenzako amesoma mambo ya kindani kabisa. Hilo ndo jambo ambalo moja nalijifunza kwake, kwamba unapopata zile kesi notes zile au jalada la kesi, basi ulipitie kikweli kweli, wala usilazie lazie ukasema hivi hapana. Haya, halafu alikuwa ni mtu mmoja ambaye hata mawakili walikuwa wanajiandaa wakija mbele zake, si kupiga bla bla, na alikuwa halazi kiporo. Akisema hukumu itatolewa wakati fulani, basi kweli itakuja kutolewa wakati huo. Na wewe jaji ambaye pengine ulikuwa pamoja naye na yeye akiwa ndo mkubwa, basi anahakikisha kwamba unakuwa tayari na hukumu yako wakati huo. Na ni mwaminifu, sikuwahi kusikia hata kidogo, hata wakati ule nilipokuja kwa jaji mkuu, sikuwahi kusikia hata kidogo kelele za watu kwamba labda sijui kapokea rushwa. Hilo ndio jambo ambalo hakulijua kabisa, na huo ndo wasia wangu kwa majaji wa sasa hivi kwamba wajitahidi kusoma kila kitu kikamilifu na wafanye kazi kwa bidii na kutoa hukumu kwa wakati na kuachana na tabia hizi za kupokea chochote, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuuza haki ya mtu. Basi ningesema hayo tu.
Mmoja anamwambia asiwezi, wanawake wamemzuia.
Konge.
Sauti.
Nenda kamoja. Nenda.